Unakaa milele. Yaani wale ambao wanamtumainio Bwana wamefananishwa na kama mlima Sayoni. Wengi wetu tunajua mlima. Mlima ni kitu ambao kinainuka juu, sehemu ambayo imeinuka juu. Hiyo sehemu hata ukitingisa namna gani haiwezi kutingisika. Hata ukileta matrakta yako uweze kusukuma huo mlima, huwezi ukasonga. Hivyo huyu Daudi alipokuwa akiangalia binadamu ambao wanaomtegemea Mungu, akasema ya kwamba ni kama mlima. Huo mlima hata ukifanya namna gani huwezi kuitingisa. Unakaa pale pale, hiyo mlima unakaa pale milele hata na milele. Unasimamishwa kama mlima Sayoni. Maana hata ile vitu mbaya, wachawi wakuje, waganga wakuje, watu wabaya wakuje, mambo mabaya ya kupate, upate magonjwa, upate mambo watu wanakurahani, upate kila mtu anakusengenya, upate kila mahali unapoenda mbele, unaporudi nyuma, unapata watu wanakuangalia, kama ni macho wanakukondolea, kama ni vitu ambao wamekuwekea ni kama mipa ambao inakuangalia karibu kukuchoma. Lakini Bwana anasema ya kwamba ukiwa unamtumainia Bwana, wewe ni kama mlima. Hiyo vitu hata vikifanya namna gani au viwezi kukutingisika. Utaweza kuanguka kama ulikuwa unataka kuanguka. Kama watu walikuwa nataka wakuweke ama wakuchome ama wakufanyie mahofu, utaweza. Hawataweza, kwa maana wewe unakaa kama mlima Sayoni. Bwana anasema hivi akiendelea, kama mlima unavyozunguka, kama milima inavyozunguka Yerusalemu. Bwana asifiwe. Kwa nini hao watu hawakuwezi? Sasa anakupa mfano, anakuambia hivi, kama mlima, kama milima inavyozunguka Yerusalemu. Aha, mlima nimekuambia iko namna gani? Na Yerusalemu ni mji ambao ni mtakatifu wa Waisraeli. Hivyo ndivyo Bwana anavyo wasunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Bwana asifiwe. Ukiweka mji kama tungekuwa Israeli tungeona milima inazunguka Yerusalemu. Sasa kama adui wakitoka pande hii kupanda hiyo mlima ni shida, hawatafikia hawa. Yaani ni kama unaweza kuweka, tuseme kama mahindi, weke mahindi ndani ya chupa ambayo unaiona, sivyo? Wekea kuku hapo, atatoa kwa chupa. Unaona kuku anaruka hapa akigonga, anaenda pande hiyo ngine, anafanya nini? Anagonga, anatafuta ile mahindi. Akienda pande hii aona kama bado tena, anaruka pande hiyo ngine, akigonga hawezi kupata. Hivyo hivyo ndivyo Bwana anavyotusingira sisi ambao tuko wa Kristo. Yaani Saitani anapokuja, unajua Saitani ananguruma kama simba. Anakuja hapa anakuwa kuku hiyo ndogo. Ananguruma, anasema nimekapata. Akienda baadaye anakuona lakini hawezi kukufikia kwa maana umekingwa na nani? Umekingwa na nani? Na Mungu. Na hivyo hivyo Ibilisi ataruka ruka, aruke pande hii ngine, asunguke round, asunguke tena, lakini anakuona, hawezi kukufikia. Bwana asifiwe. Atakufikia kwa maana Bwana amekuzingira, anazingira na malaika. Yesu Kristo na damu yake iko. Malaika wako na Roho Mtakatifu wako wanasimama imara kama mlima Sayoni. Ibilisi anapokuona anakuona ndio wewe. Wewe anaenda anatafuta waganga, anakuwekea vijiti, anatafuta watu wengine wachawi wanakuroga, lakini hiyo uchawi umekuwa ufundo peke yake. Bwana asifiwe. Kwa maana hauna nguvu, umekingwa na damu ya Yesu Kristo. Akasema fimbo ya adui. Hiyo maneno adui anakuletea hawezi fanya kitu chochote kwa mtu ambaye ameokolewa. Bwana asifiwe. Kuna mambo, fimbo ya Ibilisi. Ibilisi anakuletea mambo mengine mazuri mazuri mazuri. Kama ni kuiba, unaona kitu kia mwingine ni mbaya. Kama ni kuroga, unaona huyo mtu anakushinda, unaenda unaroga. Lakini anasema hivi, hiyo vitu ya Ibilisi havina nguvu kwa maisha ya wale ambao wameokolewa. Bwana asifiwe. Havina nguvu. Hiyo ndio tunaita fimbo ya hiyo Ibilisi. Fimbo yake ni kitu takataka mbele ya Mkristo. Kama inakuja, hiyo ni mambo ambayo unajua tayari yanatoka kwa nani na ni nani anaye ongoza hayo mambo, na kwa hivyo haitakufanya kitu chochote, haina nguvu mbele ya maisha ya Mkristo. Hivyo ndivyo Bwana anavyotuahidi ya kwamba tutakapokaa ndani yake sisi tutakuwa na kinga kamili katika damu ya Yesu Kristo, na hivyo hatutaogopa kamwe, hatuwezi tukatingitisa, kwa maana Ibilisi akuje namna gani. Najua Ibilisi akija analeta mambo ambayo yanayokuonekana, ukiangalia unafurahia, hata unasema siku ya leo nimekuwa na bahati, kumbe anakupoteza. Kwa maana mahali anakupeleka akupeleki mahali palipo pazuri. Atakupeleka uende kusengenya mwenzako, atakupeleka uende kuonea watoto wa mwenzako, atakupeleka uende kusengenya hata watoto wakipita mitihani. Unaona, anakuambia, yaani anaambia mtoto yake, yaani mtoto wa fulani alikushinda, mtoto wa fulani anakushinda. Yaani unafikiri wewe mtoto wako peke yake ndiye yako na akili? Huyu ni Mungu anamsaidia, ndiye akashinda, ndio akapita, ndio akafaulu. Sasa wewe unaenda huko unaambia mtoto wako, wewe ni rafiki ya jirani fulani. Ah, ndio ni rafiki yangu. Unajua mahali anaweka kitabu, enda muombe kitabu, useme unataka kuja kusoma. Huyu mtu tutamuonana na yeye. Oh, mtoto anakuja vizuri, anakuomba kitabu, nafikiri anaenda kusoma, kumbe anaweka. Saa hilo namuomba, anakuambia ilipotea, hata ajui mahali iko. Kumbe walichukua kwa uganga ili waweke wewe mtoto wako asiende university, asiende college, asifanye mambo ambayo yatakuja kufaidi wazazi wake, kwa maana ameona wake hajafaulu. Wajirani ambaye alikuwa na dharau, Bwana amemfanyia nini? Amenyorosha njia, na yeye leo hivi ataenda kuwa nani? Anaenda chuo kikuu, anaenda anapata kazi, anaenda yeye ndio anaitwa mahali fulani, amepata scholarship, ameenda amepata chuo.
Kila kitu ambacho hawa watu wa kijiji ambao wakutania, huyo mtoto amepita. Lakini Ibilisi, kwa maana yeye yako hataki huyo mtoto aweze kutopoa, wanataka wamrudishe nyuma. Hayo ndio Ibilisi anakuletea. Lakini tulipoona hapo mbele fimbo, kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotevu. Yaani mambo ya Ibilisi hayana nguvu juu ya maisha ya mtu ambaye anayekaa ndani ya nani? Ya Kristo. Hayana nguvu. Kwa maana hayo Yesu, Roho Mtakatifu kama anakaa ndani yako akisema wewe toka, hiyo Ibilisi anatoroka kama kitu kingine. Hata wewe hujui kwa nini hii vitu inatendeka, lakini Roho Mtakatifu anakuongoza. Angalia, kuna wengi, wewe umekuwa umepita pengine barabarani, wewe pengine umekuwa unaendesha gari miaka mingi, wewe pengine unakuwa unaenda safarini kila mara, lakini Mungu amekuwezesha umepita katika hiyo safari. Unaona? Kuna wengi wanaruka na ndege hapa juu, na wengine wanapita na meli katika maji, na wengine tunapita na magari katika barabarani, na wengine wanapita barabarani na pikipiki. Wengi wamefika, lakini wachache, kuna wachache hawajafika. Wewe unapita na pikipiki, unafika vizuri kama ni Kisii, unarudi, unakuja kwako nyumbani salama salimini. Lakini unapofika nyumbani unasikia jirani ambaye alikuwa anafuata wewe kutoka nyuma, pikipiki mguu umevunjika, pikipiki mwingine amekufa, pikipiki mwingine walipata ajali. Unaona? Lakini Mungu akiwa pamoja na hiyo fimbo ya Ibilisi iwezi ikakukuja. Unaona kama ndege wangani wanaoruka, akianguka watu ni wote, karibu wote ndio wanaangamia. Lakini unakuta kuna mtu mmoja ama mtoto mmoja ameponea. Yaani kwa nini? Ajali inapatikana hapa, watu wanakufa, mnakuwa kaa pamoja na yeye, huyu amekufa, wewe uko hapo salama. Unaona? Kinga la Mungu likiwa pamoja naye, hata upite katika pondo la maufu ya mauti, huwezi kuogopa, kwa maana atakuwa anakuzingira, atakuwa anakulinda. Hiyo ndio anavyosema. Kwa maana sisi kama binadamu tunaona hii kitu hakiwezekani, lakini kwa Mungu hakuna kitu hata kisichowezekana. Mambo yote kwa Mungu yanawezekana, hakuna jambo hata moja. Ndio maana anakukinga, ndio maana anakulinda. Kama mlima Sayoni, wanayomtegemea hawezi kutingizwa, na wao watakaa kama hiyo milima unaokaa milele na milele. Utaisha, utakuwa maisha yako yanakatwa katikati karibu baada ya kumaliza, kabla hujamaliza yale mambo ambayo Mungu amekuweka ufanye. Huwezi ukajua kesho wewe utakuwa kitu fulani. Huwezi ukajua kesho Mungu anakupangia nini. Kwa maana hayo ndiyo mambo amekuachia akufanyie. Anaongoja wewe na mimi tuweze kufikia top na tuweze kuona makubwa ya Mungu anayotaka sisi tuweze kuyaona. Sio ya kwamba uko hai hivyo, sio ya kwamba ni kwa nguvu zako, sio ya kwamba wewe ni mzuri, sio ya kwamba wewe unampendeza Mungu zaidi kuliko wengine. Mungu anapenda kila mtu, kwa maana sote ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, lakini amekuweka kukusudi.
Moja, ya kwamba anataka kupitia kwa maisha yako akutumike ili uweze kuwa kielelezo kwa wengine. Ikiwa kama utajua mambo hayo, basi anasema yeye ako pamoja nawe mahali popote utaenda, mahali popote utakuwa, anasema milele na milele. Kwa maana mkono wa mwenye haki huwezi kuingizwa kwenye upototevu. E Bwana, ututendee mema walio wema. Bwana asifiwe. Yaani wale walio wema wanatendewa mema. Usifikiri utatendewa mema kama wewe ni mwovu. Kama wewe unafanya mambo yasivyo, huwezi kutendewa mema. Bwana anatendea mema walio wema. Bwana asifiwe. Kama unataka kutendewa mema, kama unataka kubarikiwa, kama unataka kuongozwa, kama unataka kuona mkono wa Bwana, lazima uwe mtu mkamilifu. Lazima uwe ni mtu ambaye anayemcha Mwenyezi Mungu. Lazima uwe ni mtu ambaye hakuna ila ndani yako, hakuna mambo mengine ndani yako, katika kichwa chako, katika ubongo wako, katika yale ambayo yako ndani ya ubongo wako na akili zako zote, ni mambo yaliyompendeza Mwenyezi Mungu. Utakapofanya hivyo ndivyo utapata baraka zinakufuata. Watu wengi wanasema nimeomba, nikaomba, ninaomba Jumapili hii, Jumapili ingine nikaomba, kila Jumapili naomba, baraka kwa nini kwangu itakuja? Mama ninapata mambo mabaya hapa. Ngoja. Bwana anatendea wema mema walio wema. Bwana sifa. Na waovu huwatendea maovu. Unaona? Hiyo Biblia inasema hivyo, inatuelekeza yale mambo. Kama unatenda mazuri, baraka zinakufuata. Kama unamtendea mwenzako vyema, hivyo Mungu anakurudishia. Bwana anakupa ile ambao una. Bwana anakutendea yale ambao hauna. Bwana anakuwezesha kwa ambaye unashindwa. Hawezi kukuwezesha ikiwa wewe ni kinyonga. Najua kinyonga kinafanya nini? Kinafanya nini? Kikienda katika majani mabichi hapa kara kinakaa. Kikuja hapa kama hii kara nyeusi kinakuwa nani? Nyeusi. Kama wewe unakada hivyo. Bwana anasema hapana, anataka mtu amesimama wima. Mtu anasimama imara. Mtu anayemcha Mungu, mtu ambaye katika kwake hakuna hila, kazi yake peke yake anafanya ni ile kuweza kuomba Mungu kila wakati. Ndipo hapa mwisho kinamaliza ya kwamba amani ikae na Israeli. Israeli sasa ni sisi. Amani ikae na watu ambaye wako na nani? Wako na Mungu. Sasa ukiwa unataka kuwa Mwisraeli, wewe kuwa mwema katika Mungu. Ukiwa mtakatifu katika Mungu, Mungu anakuombea amani ikae na wewe. Ndiyo baraka zitakufuata, ndiyo vitu vingi utaona. Kama unaomba unapata, kama unatafuta unaona, kama unafisha mlango unafunguliwa. Bwana awafungulie milango ya ile ambayo Ibilisi amefunga, afungulie minyororo ile Ibilisi amefunga katika jina la Yesu. Siku ya leo upokee baraka yako kama vile ulivyokuja ukitamani ya kwamba uweze kubarikiwa. Bwana wabariki na wabariki sana, muweze kuwa mnamjua na mtegemee. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, kwangu ninashukuru.
Nini Bwana, nini Bwana, nini bali ninashukuru.
Niseme niseme
Wachawi waokoka, Kwa jina lake Yesu niseme nini Kwangu ninashukuru.
Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini, bali ninashukuru.
Vipofu wanaona kwa jina lake Niseme nini
Yesu. Niseme nini bali
Ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini
Niseme nini bali ninashukuru.
Viwete watembea
Kwa jina lake Yesu.
Niseme nini Bwana? Kwangu ninashukuru.
Niseme nini
Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Wachawi
Okoka kwa jina lake Yesu.
Niseme
Niseme nini bali.